Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii nyeti na muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nipeleke pongezi zangu za dhati kwa waziri pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayoifanya. Ninajua jukumu la kutunza mazingira ni la nchi nzima, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninasikitika sana hata wenye viti wanapokuwa wanasoma taarifa zao za bajeti hapo inaonekana bajeti ni finyu sana katika wizara hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tujiulize, wizara hii ndiyo imebeba wizara nyingine zote. Bila kuwa na mazingira safi, bila kuwa na kutunza mazingira ya nchi hii, hivi vitu vingine vyote haviwezi kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona katika mlima wetu wa Kilimanjaro moto unatokea sana, ni uharibifu wa mazingira. Tunaona serikali inatumia fedha nyingi katika kuzima moto huo, lakini sio hivyo tu, hata watu wanakufa wakati wa kuzima moto. Serikali inapata hasara kubwa sana. Je, imejipanga vipi sasa kuweza kukabiliana na masuala yote hayo kama bajeti inakuwa ni finyu kiasi hichi? Naiomba serikali iweze kuangalia suala hili kwa makini, kwa sababu bila kutunza mazingira hatuwezi kufanya jambo lolote. Na tukumbuke kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, hii dunia ni kama nyumba, na jinsi hii nyumba tunavyozidi kuiharibu, iko siku itatuangukia na sisi wote tutakuwa tumeangamia. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivyo kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa sana. Ninasema tena kwa sababu ya moto unaowaka mlima Kilimanjaro na uharibifu mkubwa wa mlima ule, tunaona hata kiwango cha barafu kinazidi kupungua. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejipangaje sasa namna ya kutoa elimu kwa wale wananchi wetu wa kule chini ambao ndio wahusika wakubwa kabisa ambao wanahitaji kupewa elimu hii ili waweze kutunza mazingira? Wao ndio wanapaswa kuambiwa ni namna gani watatunza mazingira. Wao ndio wanapaswa kuambiwa ni njia gani mbadala wanaweza kutumia ili wasiharibu mazingira kwa kukata miti ovyo. Lakini elimu kule chini bado haijafika kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naishauri serikali, leo tunaweza kuuza hewa ya carbon. Ni kwa nini basi serikali isijikite kwenda kutoa mafunzo na elimu kwa hawa watu wa chini kwenye serikali za mitaa ili waweze kujua umuhimu wa kutunza mazingira, lakini na zaidi ni namna gani wanaweza kufaidika kwa kuuza hewa hiyo ya carbon. Nimesoma katika andiko moja ambalo anasema wilaya ya Tanganyika kuna vijiji 8 vimepata takriban milioni 380 kwa uuzaji wa hewa hii ya carbon. Kwa nini basi serikali isione jambo hili ni la muhimu, tukaweza kushirikiana na halmashauri na wengine sasa wakapata hiyo elimu na namna gani wanaweza kupanda hiyo miti, na zaidi ya hapo tukaweza kuvuna hiyo hewa na kuiuza. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaomba sasa nijikite pia kwenye suala la usimamizi na udhibiti wa uchafuzi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nchi katika eneo hili tumefeli sana. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kwa mwaka mmoja inazalisha taka ngumu takriban tani milioni 7. Lakini cha kusikitisha Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi kinachoweza kukusanywa, yani kuzolewa, ni asilimia 35 tu. Hebu tujiulize, tunaishije kwenye mazingira kama haya ambayo taka kama hizo nyingine zote zimebaki hazijapata ufumbuzi wa namna gani zinaweza kukusanywa na kuzolewa? Mheshimiwa Naibu Spika, kila kukicha majiji na miji yanakuwa, ongezeko la watu mjini linakuwa, viwanda na biashara na kazi nyingine za kuongezea wanadamu kipato zinakuwa, lakini bado suala la namna gani tuweze kuzoa taka na kudhibiti taka bado limekuwa ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaielekeza serikali Kutokana na sababu hizi kubwa ambazo zinaonekana zinaenda kutuletea shida katika majiji yetu na halmashauri zetu, serikali ione ni namna gani basi itaongeza bajeti kwenye wizara hii ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo asilimia 30.7 ya utupaji taka nchini ni holela. Maeneo ya watu wanatupa taka kwa maeneo ambayo hayajatengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mnaweza kuona hata mnapopita kwenye mifereji au mito imekuwa ndio sehemu ya watu wanapotupa taka. Mvua inaponyesha yale matakataka yanakuwa yanaziba mifereji ya maji na baadaye kunatokea mafuriko na baadaye tunapata kipindupindu. Hili ni jambo la kulifanyia kazi, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini sio hivyo tu, asilimia 38.4 ya maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kutupa taka, lakini miundombinu yake haikidhi utupaji taka. Kwa hiyo hili ni jambo pia la kulitazama kwa kiasi kikubwa. Asilimia 27.8 ni maeneo yametengwa kwa ajili ya utupaji taka lakini hayahudumiwi. Ni kwa nini yatengwe lakini yasihudumiwe? Ni kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Lakini leo tunasema asilimia 5.3 ya utupaji taka nchini ndiyo inahusisha utupaji taka salama. Tunakwenda wapi, Mheshimiwa Naibu Spika? Kama asilimia hiyo yote ni sawa na asilimia 90 ya utupaji taka katika nchi yetu si salama. Kwa hiyo tunawezaje kukwepa kupata kipindupindu na magonjwa mengine ya mlipuko? Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana wizara hii iweze kuongezewa bajeti ili iweze kufanya kazi zake kwa kazi nzuri zaidi. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Halmashauri nyingi hazioni umuhimu wa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya suala hili la ukusanyaji na utupaji wa taka. Mimi ninaishi hapa Mlimwasi, hapa hapa Dodoma. Nitolee mfano hapa. Tunaweza kukaa na taka ndani zaidi ya wiki mbili bila kuja kuzolewa. Lakini wanapokuja kuzoa, gari linalokuja kuzoa lile taka na lenyewe ni takataka. Lakini hata wale wanaokuja kuzoa taka ukiwaangalia hawana hata vifaa vya kuwakinga kwa zile taka wanazokuja kuzibeba. Hebu tujiulize, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda wapi kama taifa?
Asante, asante. Kengele ya pili. Asante kwa mchango mzuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, jiandae.